Mambo vipi mdau wa soka, wewe unaifuatilia Mashwishwi TV popote ulipo duniani, tukikuhabarisha michezo masaa 24 na tukikupa zile update muhimu muhimu ambazo pengine ungetamani kuzifahamu kwa undani zaidi kuhusu soka la hapa Tanzania, lakini nje ya Tanzania mtu wangu. Lakini pia nikujuze tu kwamba Mashwishwi TV mpaka sasa tuna mashabiki zaidi ya 100,000. Kama ni miongoni mwa, ukiwa miongoni mwao, mimi nikupe kongole na hongera nyingi sana kwa sababu umechagua sehemu sahihi ambayo inakupa ripoti sahihi na muda sahihi. Na kama hujaungana nasi, basi mtu wangu unaweza ukafanya hapo ukasubscribe, lakini pia ukipenda habari zetu unaweza ukazishare popote ambapo ungependa kuzishare. Na hapa tunakujulisha update za kimichezo ambazo zipo hivi punde kupitia mitandao yetu ya kijamii hapa nchini Tanzania. Moja kati ya wadau, mchambuzi wa mpira nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kueleza kibaga unaga namna ambavyo issue ambayo ina trend kuhusu uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kukamilika, huku Simba wakatoa ripoti namna ambavyo wameshiriki katika kuhakikisha uwanja unapendeza au unakaa katika viwango vya kucheza African Football Club, ambapo ndio mechi ambayo inachezwa tarehe 20 ya Giant Simba Sports Club, lakini National Al Ahly ya Egypt ikiwa inakuja kutengeneza matokeo kuchukua pointi 3 mbele ya mnyama, lakini mnyama akiahidi kwenda kufanya sintofahamu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufuzu robo finali. Lakini pia katika moja kati ya issue ambayo ilikuwa ina trend ni issue ya rangi ambazo zimepakwa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa State, ambao uwanja huo inasemekana rangi hizo ambazo zimepakwa zina support LGBTQ, ambao ni taasisi au shirika linalosapoti mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga. Lakini pia maneno hayo yameweza kuzungumzwa na baadhi ya wanayanga ambao wanahisi kwamba Simba Sports Club nao wanashiriki wazi wazi michuano ambayo ina support LGBT, ambayo kiuhalisia ni kitu ambacho hakiko rasmi katika nchi ya Tanzania kwa maana ya kusapoti ushoga. Lakini pia wengi wakaibuka kutetea, lakini kutoa hoja za kimsingi. Jemedari Saidi ameweza kuandika jumbe ambao ni muhimu kabisa uweze kufahamu mtu wangu. Kama ulikuwa na imani au ulikuwa ufahamu kuhusu jambo hili, unaweza kufahamu, lakini pia na wewe ukatoa maoni yako kupitia video hii kwamba nini ambacho pengine unakizungumza au unakifikiria au unakiona au unakitazamia au unatamani wa Tanzania kijue, ni kuandika kwenye comment hapo, sehemu ya comment, kuandika ni kitu gani ambacho pengine ungeweza kukizungumza. Jemedari Said ameandika kama ifuatavyo: nimejaribu kuangalia hizi rangi za nembo ya AFL, African Football League, sioni zinafanana na zile za wale wa mapenzi ya jinsia moja LGBTQ maarufu kama watu wa upinde, kama baadhi ya watu wanavyojaribu kufanya. Lakini nimeangalia nembo ya mashindano za vilabu, yani CAF, yani CAF Champions Cup, lakini pia CAF Confederation League. Sweep left unaweza ukaona rangi zake zinashabiana na zile za wale jamaa kuliko za African Football League, yani Super League, ambao nimejiuliza nini chanzo cha huu upuuzi. Nikajaribu nikadhihirisha ni ushamba na chuki zisizo na mpango dhidi ya Simba Sports Club ambao wametengeneza brandi yao kwa muda mrefu. Kwa nini chuki? Yes, kuna watu wanajaribu kufanya lobbying na kuipata hii nafasi ya msimu ambao yanaanzishwa kwa mara kwanza, lakini imeshindikana. Kafu wamesisitiza msimu huu ni Simba wanaume wengine 7 kuweka historia ya kuanzisha mashindano hayo. Baadhi ya kufanya lobbying ya kushindwa, wamehamia kwenye kutaka kuyatia doa mashindano ili tu yaonekane yanashawishi mambo yasiyofaa kwenye jamii yetu, kitu ambacho ni ushamba na chuki.
Kama wangeshinda kwenye ushawishi wao halafu wakaingia vipi, bado wangekuwa na hii ni kasoro wanazolazimisha leo. Kama wangepinga kweli, kwa nini hawaongei kuhusu zile rangi zilizo kwenye nembo za mashindano ya vilabu ambavyo zinaingiliana kwa ukaribu na upinde kuliko hizi za FL? Mwakani timu zitakuwa 24, ikitokea na wengine walioshawishi wakati huu wakashindwa, wakaingia msimu ujao, vipi bado itakuwa inahamasisha upinde au itabadilika? Simba Sports Club Classic Club ambayo imejengwa kwa muda katika ukanda wa CECAFA, kwa kuipata nafasi walionayo kwa kujaribu kushusha brandi hawakujaribu kushusha brandi yoyote, ila sana sana walichukua TP Mazembe, waliwachukua TP Mazembe kama role model wao na kujaribu kufika pale walipo Mazembe, ingawa mpaka sasa hawajafika walipo Mazembe, lakini wamesogea mbali kujiweka pazuri. Simba ni role model wa vilabu vyote vya ukanda wa CECAFA kwa kuwa vilabu hivi kwa siri na udhahiri vimejaribu kuwa kama Simba au kufika Simba walipofika. Mfano, msimu uliopita Yanga walikuwa na lengo la grupu ya CAF Champions League, lakini walitolewa mapema wakaangukia CAF Confederation Cup, ambapo walifika fainali. Simba group stage sio lengo kwa sasa, wanataka nusu fainali na fainali. Binti Kazumari, Voice of Voiceless. Huyu ni mchambuzi Jemedari Saidi ambaye ameweza kuzungumza kwa undani zaidi kuhusu hii nembo ambayo inazungumzwa kuwa ni ishara ya ushoga. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini hawa ni baadhi ya wadau ambao wamezungumza kwenye upande wa comment. Mwingine anasema hamna rangi za upinde hapo, watu wanajaribu kupotosha kwa makusudi kwa kutokuwa kujua. Mwingine anasema katika vitu nyinyi wachambuzi mnatuangushaga ni kushindwa kutenganisha kati ya upuuzi wa mashabiki mitandaoni na masuala ya klabu. Hamjitofautishi na mashabiki maandazi kwa kuhusianisha swala la hizo rangi kwamba eti ni kwa sababu watu wamezifanya lobbying na zimefeli. Je, mpango rasmi wa klabu by the way, hivi kuna manufaa gani kwa timu kushiriki mashindano kwa mara ya kwanza? Timu ya kwanza Tanzania kushiriki klabu bingwa Afrika leo hii inafaidika nini na hilo jambo? Maana hatusikii timu yoyote ikijivunia hilo leo. Mbona kama ni hoja ya kijinga jinga tu. Huyu ni mmoja kati ya mdau wa mpira Zampande. Mwingine akasema mdhamini wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup sio inakaribia rangi zote za wale jamaa zinakamilika, wanazocofanya rangi ni wivu tu, ila Simba iko mbali sana. Mwingine anasema bado hamjasema, tutawaona, tunaona ni washamba tu. Mwingine anasema kama kuna mtu hata elewa haina haja ya kumlazimisha, hii imeandikwa kwa waelewa tu. Ukiona uelewi basi jua haijaandikwa kwa ajili yako. Well said, noted. Mwingine akasema tulia binti Kazumari. Mwingine akasema nyie ndo mnakuza mnaojifanya mnakanusha. Mwingine akasema unateseka, unatetea ushoga wewe, alafu unajifanya swala tano, kumbe mzee wa upinde kwenda huko palawahedi. Mwingine akasema Kazumari acha kutetea, ule ni upinde uliopauka. Akajibiwa hapa, sisi Kwa nini mpaka wakoleze huo upinde, sio huo uliopauka? Mwingine akasema ingekuwa rangi ndio wanaoshiriki EFL ungeona zinafanana. Mwingine akasema jemedari, acha ushamba wewe, huo ni utani wa mashabiki unahusisha vipi na klabu? Yani wanavyoposti wakina Sekeje Yala, Akili F5, Daudi Yanga wanatania Simba, wewe unavyohusisha na klabu? Wewe ndio upunguze chuki, unazidi kuzeeka. Yanga ipo na inaendelea kukua tu, shame on you. Mwingine akasema hivi hivi mkuu unakaa kabisa kuanza kueleza wakati sote tunajua wametengeneza ujinga kisa tu hawapo kwenye mashindano. Tunajua walilia sana kutaka kuweka wakamtumia mpaka rais wa TFF. Je, mwakani wakiingia AFL hizo rangi watazielezaje? Haya ni maoni ya baadhi ya wadau wa mpira hapa nchini Tanzania wakizungumza namna ambavyo wanaona kuhusu uwanja wa Benjamin Mkapa ulivyotengenezwa. Mwingine anasema utopolo, wale wamejawa na chuki, wivu, roho mbaya, wanashindwa kufahamu haya mashindano msimu ujao na wao kina Ihefu watashiriki, sijui nao watakuwa ni mashoga kama wanavyo waita wengine. Utopolo wote huaga ni wenda wazimu. Kasoro mzee Sunday na Kikwete. Mtazamaji, tuandikie upande wa comment, wewe ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kuhusu swala hili ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Bilali, mwanaspoti wako ambao anakujuza michezo masaa 24 na kukuhabarisha masuala mbalimbali ya kimichezo. Tuandikie upande wa comment mtu wangu, na pia usisahau kusubscribe Mashwishui TV, the brand of East Africa.